Yuko.
Ingawa.
Hizi ni gani? Hizi ni gani?
Wewe.
Hapana.
Nini mnafanya na huyu?
Hapana.
Sasa ya kichwa atafanya nini?
Kwanza ni kina nani umeleta kwangu wewe?
Hebu niache wewe hebu.
Kwani kina nani umeleta kwangu? Chekiani kina nani umeleta kwangu?
Tulia. Tulia, utakuja kuanika aje hapa?
Wewe juzi ulikuwa unasoma huku, wewe juzi tu.
Ni nini?
Hawezi nisumbue, nilikuwa nasomea.
Hebu simama,
Juzi nilikuwa nakusoma
Nilikuwa nasomea.
tulia.
hapa hivi. Juzi nilikuwa
Hawezi
Tulia.
nakusoma kamasi
nisumbue.
Tulia.
watoka wewe.
Nini kwa mnafanya?
Tulia, tulia, kulienda aje?
Alafu
Mimi sitaki kuambiwa.
Tulia.
Kizungu yako imetosha?
bado sijamaliza.
Itosha, mimi nataka mamako aniwekee password hii simu yake.
Leta simu nikuwekee password. Hii simu hadi kukupea siwezi kupea. Ni kwa nini unaitaka simu yangu?
Mbona wapei simu?
Wanataka ya nini?
Ah, mbona wapei simu?
Wewe simu si uko na yako, yeye ako na yake. Kila mtu ako na simu
Hapana, hapana,
Sasa shida iko wapi? Si tumesanda simu yake.
yake.
hapana,
Ah, yangu mnataka ya nini? Yangu
hapana, simu yako mbona
Ama
mnataka ya nini?
wapei?
tuende basi bro.
Hapa kwanza kuna kitu nataka kutafuta.
Ah, msiende, msiende, ni kama kuna kitu mnajua.
Hapana, mnaenda nini? Mnaenda nini?
Ah, kaa hapa chini, kaa chini, kaa chini.
Hapana, hapana, hapana. Ya nini?
Nasema ukae chini, ukae chini ama hadi utoke.
Nimekaa, nimekaa, nimekaa basi.
Haya, niko na swali.
Nimekaa. Ehe.
Mbona huyu anakataa kwa simu yake iangaliwe?
Na si umuulize.
Amadi mnajua, Amadi wewe unajua kitu yenye ina happen hapa hivi.
Sasa
Ni ya nini simu
Sasa
mnafanya tunatulia hapa.
yangu? Simu yangu siwezi wapea na
tunajua aje na ni wewe mnakaa na yeye.
Mbona unakataa kuwapea simu?
siwapei. Siwapei simu yangu, siwapei simu.
Muulize hiyo swali.
Mbona unakataa kuwapea simu?
Hapana, simu yangu siwapei. Ni ya nini wanataka?
Kweli kuna nini? Ah, kuna nini?
Hakuna kitu naficha, lakini naficha simu yangu mimi.
Unafisu hapana, mbona wapei simu?
Hapana, sitaki kuwapea na siwapei.
Mbona wapei simu? Ona, sitaki kusumbuana na sitaki hasira.
Siwapei. Ah ah.
Ni uniambie tu vizuri.
Wewe wapee hii yako. Ehe.
Mbona hutaki kuwapea simu? Simu yangu ndio hii,
Wewe wapee hii simu yako, wapee.
Na tumesha
nimewapatia na nitawekea hadi pata, nitawarudishia hadi pata, ndio hii.
Hii yangu hata sijui niliweka wapi leo.
Hata ujue pale umekuwa umeficha saa hii.
Simu sijaficha,
si mmeona mahali umeficha simu.
Ndio hii, nimewapatia kila
sijaiona mimi.
Sasa unataka nini tuangalie ingine hapa?
kitu.
Hakuna kitu nataka muangalie na hakuna
Basi tupe
Na ni nini ndio hii?
kitu nataka kwa simu yangu muangalie.
simu.
Mtupee simu.
Mnataka kuangalia nini kwa simu yangu? Siwapei simu
Shika bro.
Eh.
yangu.
We ongea na huyu ni mama yako ama ni wife yako?
Simu yangu siwezi wapea hata mfanye nini.
Ona, cheki, wapatie simu.
Siwezi wapea.
Tuambie bibi yako.
Ya nini?
Mambo ni si rahisi, simple.
Ya nini? Mi sijui simu iko wapi, hata sijui simu kwenye imeenda.
Issue is give them, issue is give them this. Hii, hata kama wapatie.
Kani utafuta, tafuta uangalie kwenye iko, tafuta.
Bro, ongea Kiswahili tuelewe kenye unasema. Achana na Kizungu.
Wapatie.
Hakuna kwenye iko.
Sasa unacheka.
Ulikuwa unaongea Kijerumani.
Tafuta simu kwenye iko wewe pia wewe. Mimi sijaiona, ni wewe ulificha simu pia. Ni wewe ulikuwa nayo.
Ah, cheki. Ona. Ona hii mambo ni watu wawili tu issue, si ndio?
Umeiweka wapi? Eh,
Tulukunde alikuwa ameleta shida na hiyo shida imeisha, sawa?
eh, eh,
Amejua uko na mtoto na mtoto ni wangu.
Na
eh,
Sasa mimi nimeshaitikia.
umeshaitikia.
Hadi nimesema vile tutamuita, tutamshika kichwa tumuite baba ya huyu, si ndio? So mimi nataka aje? Mimi nataka hiyo simu. Ndio unajua yeye kenye uliniambia ulisoma, uliniambia mtu mweusi anatoa mbegu gani? Nyeupe, si ndio?
eh,
Na nikakubali with happiness.
eh.
So tufanye aje? Tusaidie tu hiyo simu yako tu kiasi, tuangalie hadi nikaa tunataka kutuma game, hatufanyi mambo ingine.
Game gani?
Game yenye inakuanga ya kudhandura bembe, tusaidie.
Eh. Sasa acha niitafute, nikiipata nawapea.
Guy.
Mimi sijui nimeiweka wapi.
Bro, amuka.
Hebu sijui nimeiweka wapi hiyo simu.
Mbona usaidie
Angalia
Sioni pia.
kutafuta?
hapa, angalia hapa.
Sioni. Mimi sioni hiyo simu kwenye iko.
Si ndio hii, acha kujifanya.
Ha?
Najua password, leta niwekee.
Leta simu yangu.
Ah, hapana.
Nipe simu. Ni ya nini
Acha na simu.
Kaa chini, kaa chini.
unachukua?
Hii
Ni ya nini unachukua simu?
Tulia, tulia, babe.
tusimake issue. Huku ni kwangu.
Mbona unaficha?
Hapana.
Huku ni kwangu.
Hapana, nipe simu.
Hapa hakuna kushinda
Leta simu
Huku ni kwangu.
tukibishana kitu hakuna.
yangu uko nayo.
Mambo ni matatu, kaa chini.
Nipe.
Kaa chini ama utoke huku.
Ah, ngoja, ngoja hata wewe.
Mambo ni matatu.
Ngoja.
Haya.
Utatoka kwangu.
Hapana, sitoki.
Utatoka kwangu.
Kwangu nitoke kwangu.
Kwangu nani amekuleta?
Siaje. Kwangu nitoke.
Utatoka kwangu.
Siwezi toka. Nipe simu yangu.
Utatoka kwangu.
Nipe simu.
Si basi sawa, hatuingii
Hapana.
Utatoka kwangu.
Mwambie akae chini.
kwa kaa chini.
Utatoka kwangu.
Mwingi, basi nipe simu.
Utatoka kwangu.
Nitakaa chini mkinipea simu. Nipe simu.
Na mguu.
Utatoka kwangu.
Nipe simu.
Utatoka kwangu na usinitusie bibi.
Nipe simu.
Toka hapa.
Yaani tu mwambie
Sasa unatetewa na hutaki kukaa chini
Ukae chini.
Nipe nini?
tuangalie simu.
Si ndio tuone, kaa chini.
Sawa, sawa. Angalieni kenye mnaangalia na nipe simu.
Mbona unanikasirisha na unajua sipendi kukasirika?
Ai, sawa, sio simu.
Hebu shika, andika password umesema unajua. Na mbona huku umeniambia unajua tuandikiwe na wewe? Umesema aje huyu?
Be. Unaniangalia?
Bro, before niingie kwa inbox ama WhatsApp, iandikie namba yako tuone kama inatoka babe.
Kai.
kwa nini mbaya?
Ongea venye umeseviwa.
Kai, ati jamaa wa mahindi.
Bro, jamaa mahindi, manager mzima, jamaa mahindi. Manager wa mahindi. Iza.
Kwani umeanza kustuka?
Unajua mimi nataka mtu anajiandikia namba anaona venye ameseviwa. Aseme ni mimi nimeandika.
Jamaa wa mahindi.
Jamaa ya mahindi ni nani? Kwa hivyo ulikuwa manager wa mahindi basi. Una manage mahindi.
Nakwambia.
Jamaa mahindi ni nani?
Hapana.
Ah, jamaa
Si hata ungemwandika my son.
Sio hivyo.
Jamaa mahindi ni nani?
Sio hivyo. Ni venye umeona vibaya wewe.
Jamaa mahindi ni nani?
Hebu angalia vizuri kwa simu. Hebu angalia vizuri. Mimi sijasave hivyo.
Jamaa wa mahindi.
Huyo jamaa wa mahindi ni venye anachomanga mahindi.
Huyu alifika form 4.
Juu mtoto anaitisha kama mahindi,
Wewe nimeandika nini hapo?
Jamaa wa mahindi.
naenda kula mahindi kwake.
Si heri ya kimamu ungemwandika my son na haki ya Mungu.
Huyo mtu wa kuchoma mahindi, huyo ni jamaa mwingine anachomanga mahindi na hapa hivyo.
Jamaa mwingine piga hiyo.
Katoto kakiitisha mahindi, mimi naenda kula mahindi hapo.
Hii ni namba yangu, hii ndio hii. Sasa mbona ni namba yangu?
Sasa inafikanga time namuuliza umechoma mahindi? Eh, nimechoma. Ndio maana
Sasa hii namba yeye
Hii namba ni yangu. Na usifanye tuipige juu tukipiga ili hapa hivi utatoka.
hapana. Ah, wewe nimekusave babe.
sawa, hebu tuangalie huyo bebu ni nani. Twende WhatsApp guys. Huyu bebu mwenye ana shida akitajotajwa hapa, mtu uone.
Kai, jamaa mahindi.
Haya, huyu ndiye bebu mwenye anaitwa. Ni wewe, hii namba ni yako. Kuna namba mbili.
Maana mimi niko na namba.
Sawa, hii namba, hebu tufungue EDP.
Hebu angalia dipi.
EDP ni ya nani?
Kai. Usi ni nani? Kevo.
Unajua
Kevo, Kevin Wanyoike. Kai.
wewe unamjua?
Ah.
Kai.
Mzee. Eti babes, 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 babes. Mama yako anaita babes.
Yaani unaweza nifanya hivyo for real?
Hapana.
Mwite babes. Mwite babes.
Ah ah.
Sawa, before muulizane, mbona mama uchiti na mtu mwenye anajua?
Wewe tu. Hapana. Huyu ni yeye tu peke yake, hakuna mwingine.
Pana, unaweza nifanya hivyo?
Ah ah, ni wewe tu, ni wewe tu babe, hapana.
Pana, unaweza nifanya hivyo?
Ah ah, si ni wewe tu.
Yaani unanisave tu jamaa wa mahindi walai, unanisave tu jamaa wa mahindi.
Si wewe. Nimekwambia si wewe. Huyo jamaa wa mahindi si nimekwambia naendanga kula mahindi kwake.
Kwani bro unalia?
Hapana, yaani unanisave tu jamaa wa mahindi for real.
Hapana. Ah ah. Siwezi tulia, siwezi kuambia kuita hivyo, siwezi kuita hivyo.
Analia.
Hebu tulia.
Kai. Yaani mimi tu jamaa.
Sawa, hebu tusome message. Ama utajisomea? Utajisomea hizi message zake huyu mnaita Kevo lakini ameseviwa babe.
Wanyoike huyu kai.
Wanyanyiki kwani ako na nini?
Hi.
Sawa guys, before ajielewe juu ako na stress analia. Mkichungulia chini analia.
Mahindi.
Oh my God. And guys, haya, amepiniwa ni babe hapa, ameandikwa babe. Hai, hai tu, ukuaje? Niko poa. Kamuuliza mbona kunyamaza? Jana ulifika salama ama? Yaani bro, ulikuwa unachezwa, mtu anatoka kwa nyumba anaenda, ukifikia ameenda kwake, kumbe anaenda kwa Kevo. Ye?
Kumenyamaza.
Kwani umenyamaza? Sasa mwenye ametoka kwa nyumba alikuwa anakwambia ameenda wapi? Na mbona by the way hayuko job hivi?
Kai.
Ye, siongee.
Yaani ananidanganya tena niambie ati ameenda hapa hivi sijui ameenda kwa rafiki yake chama sijui leo ni siku ya chama. Na mimi mwenyewe haki ni mjinga, chama kila siku. Kai.
Si ngombe usome bro kakata.
Nimetoka kukuuliza swali bro before nisome hizi message. Guys, mko sure nimemuuliza swali nikamuuliza mama yake amesema ni yeye anajua baba ya mtoto na ametoka kusema kila mtu ako na baba yake. Nikamuuliza hakuna kitu wewe unaona kama wewe unaweza fanyiwa kama hiyo? Akasema hapana. Umejionea. So tuendelee. Akamuuliza jana ulifika aje? Akamwambia nilifika poa. Haya. Akamwambia sawa basi, but nilifurahia sana for the way ulinipea ukiwa umejitolea. Ile siku sijui kama ni mimba ilikuwa inakuonyesha
Goja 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 goja. Ati ali the way ulinipea. Uli nini mlikuwa mnapeana?
Na sinajua tu kenye kinapeanangwa. Kwani na shida ukiuliza?
Nasikia ameanza kuongelesha vibaya buda. Huku kuna ng'ang'ana na mahindi zako.
Shida
Mahindi, kwani unazaa mahindi? Umetoka kutuambia wewe ni manager wa plot. Eh?
Sijui choo. Sijui takataka. Sasa hizi umekuwa manager wa mahindi. Buda, hebu endelea kusoma.
Sawa, tuendelee kusoma. I think ile siku ulikuwa na eh? Oh, ulikuwa na ma feelings juu ya mimba. Sasa mimba saa hii iko na miezi ngapi? Clinic bado ama tunaanza mwezi gani? Mimba si yako bro.
Ndio maana kwa mimi produce katoto keupe.
Eh.
Yaani ulitumia tu ujinga yangu tu. Yaani uzuri wangu ukatumia kaa weakness yani. Yaani mimi is me is go is harvest is harvest harvest my
hapana, sio hivyo. Hapana.
Achana English, Kiswahili bana.
Yaani naenda tu na harvest mahindi, mimi na make sure ati nakupea kila kitu. Kumbe unaenda unapea mwingine.
Nilimpea siku moja tu.
Siku moja siku moja na nakuuliza umelala kila siku, so hiyo siku zingine mko mnaenda nini? Yeye ni chairman wa chama.
Unajua hiyo siku moja haiwezi fanya, hiyo siku moja haiwezi fanya mtu akuwe na mimba.
Mbona wewe uharibie kijana wako maisha wewe?
Sijamharibia, lakini kwa nini nimharibia?
Umemharibia. Time yenye unaendana na yeye alafu unasema unamwambia ati oh babe niko na mimba yako, oh babe I love you so.
Mimba ni yake.
Kumbe uko na mtu mwingine na uko na wanajuana.
Nilienda tu na kwa huyo mtu siku moja tu.
Mnajuana na huyu aje?
Huyu si ni nani?
Hiyo siku tulienda naye siku moja, siku moja tu.
Huyu si ndio boss wangu.
Kibosi yako.
Ni bosi yako.
Eh, huyu si ndio boss wangu.
Ai,
Amekuajiria nini?
Sasa mimi yeye ndio na yeye ndio huwa ananunua yako na kampuni ya mahindi.
hakuna, sio bosi yako. Aje.
Sasa mimi ndio huwa nakaa nini na manage hizo mahindi na zi count hivyo hivyo.
Mm.
Sasa huyu naye aliona juu mimi sasa nilikuwa na namba yake.
Mm.
Na kuna siku akachukua simu yangu mimi tu nikiwa nimelala hapa hivi.
Mm.
Ikapigwa na huyo boss.
Mm.
Akachukua akatoka nje wakaongea.
Mm.
Kumbe sasa kitu walikuwa wanaongea ni ilikuwa nigeuziwe.
Hapana, hiyo huyo bosi yako, acha nikwambie leo. Ni yeye tunakulanga huku, ni yeye anatupeanga chakula, ni yeye anatulisianga na ni yeye analipanga rent. Hii nyumba yako unasema sijui nini?
Anakula mimi nini? Mimi si mimi nimelipa pesa yangu mimi.
Hakuna si pesa gani, pesa gani unalipanga wewe?
Hapana, wewe usiseme hivyo. Mimi ni mimi nimekulea.
Ni yeye tunakulanga huku. Ile nyama unapatanga huku unauliza nyama imepikwa kutoka wapi? Ni yeye anatumanga pesa ya nyama.
Unashinda hapo ukiingia uko na pesa, kumi zote ni za boss wako. Nikwambia buda, ulitafuta sugar mami. Oi, pole hizo hizo.
Usilie. Mwambie usilie.
Mimi sizimwambia si mwanaume mzima, sasa amesema amekuwa mwanaume kamili. Yeah, mwanaume.
Hata kale kasati kako nikakubaia nikakuletea hapa, ni yeye alileta.
Sasa kulia.
Si ati ni nani?
Guys, I think sitaendelea na hizi message juu zitahati huyu kijana sana.
Yaani for real tu yani.
Borake ako na crew.
Yaani for real tu yani. Na sasa ukaniambia ati mtu mje mweusi anatoa mbegu nyeupe.
Unajua huyo ni mweupe, unajua ni lazima ningekwambia hivyo, juu anaweza kuwa ni yeye alifanya nini?
Shika mama. Jua sasa venye utafanya na familia yako. Ujue venye utaongea na watoto wako. Juu umeshaonyesha wewe ni sijui hata niseme aje.
Kwanza venye unacheka hapa hivi, wewe unamjua kuna ugonjwa wewe.
Kiaje, anaweza kuwa mgonjwa aje?
Wewe ni mgonjwa.
Si mgonjwa, mgonjwa wapi?
Mgonjwa aje?
Huyu ako na ukimwi, si tumepima naye juzi. Mimi ni right man hand wake.
Hakuna wapi? Wapi?
Wewe mbona unashindango, mbona kameanza kukonda konda?
Ai, ni mgonjwa wapi?
Ai ai nini? Mgonjwa, huyu ni mgonjwa.
Wapi amegonjwa gani?
Sasa umeenda ukachukua ugonjwa wake ukaniletea, so pia mimi ai ai kai.
Ndio maana umeanza kuona nywele za white kwa kichwa.
Pia mimi ni mgonjwa, pia wewe ni mgonjwa basi. Wote ni wagonjwa, tuko wagonjwa basi.
Si rangi amepaka.
Si rangi ni nywele za white.
Yaani kijana huyu ni mgonjwa hadi akipata hiyo ugonjwa tulikuwa na yeye.
Wagonjwa basi tunakufa wote, mimi, wewe, mtoto
Mko na yeye wapi?
Nani?
wake.
Acha hadi mimi nikwambie ukweli, uache juu umeniuma hadi mimi lazima nifungue roho.
Ufungue.
Hadi hiyo siku akigonjeka tulikuwa na yeye, alikuwa ameenda huku hivi huku kwa estate kwa mama fulani.
Hata mimi hata nikufichulie siri. Nilienda DNA, mtoto si wako ni wake.
DNA kwani inafanyangwa mtoto akiwa hajazaliwa? Wacha kutubeba ufara. Inafanyangwa wapi?
Inafanyangwa tulienda
Inafanyangwa wapi? Ni hosi gani hiyo? Hey.
Unabisha mtu wa kusoma.
tulienda tukapata mtoto ni wake, si wa huyu.
Sasa hadi achana na yeye kusoma.
Nilikuwa namdanganya
Inabidi understand. DNA inafanywa aje mtoto akiwa amezaliwa?
Huyu mama guys anajielewa. Ati DNA inafanyangwa mtoto akiwa hajazaliwa.
kabisa.
Wewe DNA labda ulimlifanya wewe ni wewe ulifanyiwa DNA, lakini si mtoto.
Tulifanyiwa wote na tukajua mtoto ni wa nani, ni wa huyo, si wako.
Wewe ni wewe unajua mtoto ni wa nani.
Si ndio maana namwambia, ndio maana namwambia.
Wacha kusema ati DNA ndio ilifanya.
Usinishike, usinishike na utatoka kwangu.
Kwa nini? Kwa nini? Nitoke aje?
Usinishike, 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 usinishike.
Nitoke aje? Siwezi toka kwangu, nitoke. Siwezi toka unless wewe uende, yeye akuje tuishi na yeye.
Jibu swali umeulizwa.
Si utoke uende wewe.
Jibu swali umeulizwa.
Nitoke aje? Siwezi toka kwangu.
Jibu swali umeulizwa.
Siwezi toka kwangu.
Si ujibu swali.
Jibu swali umeulizwa.
Uliza.
Ulijuaje mtoto ni wake?
Juu mimi ndio najua. Mama akipata mimba ni yeye anajuanga
Umetoka kusema ni nini ilisema mimba ni yake?
DNA.
DNA.
Yeah.
We bro, hata kama umesema hujasoma sana, DNA ndio inafanyanga mtoto akiwa amezaliwa ama hajazaliwa.
Mtoto akuwa amezaliwa.
Unajua ni lazima ningemwambia hivyo ndio tuleleka mimba.
Yaani mama, unaona unachukulia, yani unatake sasa hata sijui unatekaje. Yaani unachukulia yani weakness ya watoto wako juu ya kukosa kukua yani werevu,
Lazima ningemwambia hivyo.
unaonyesha sasa wakuwe wa Jesus.
Lazima ningemwambia hivyo ndio tukaekae na yeye.
Guy. Woi. Guys.
Ni venye hajui pia mimi ni mgonjwa. Sasa si ni wagonjwa wo?
Buda, hizo hizo.
Kai.
Sisi ni wagonjwa wote.
Nasikia sasa Tanzania tutakuitia bash. Unaona huyu jamaa kimeza uji kikombe moja. Tutakuwa tunaweka bash. Buda.
Ndio maana hata hii nywele yake inakaa hivi. Unaona venye amekonda? Unaona venye anafanana? Ni venye hakuwa anajua.
Acha nikufichilie siri yote. Mi ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa, mtoto tumebeba ni mgonjwa, afadhali hadi huyu ako sawa huyu. Hakuna kitu tumeguzana na yeye hapa mambo na ugonjwa. Maybe tutakufa sisi wote, yeye abaki.
Na hii yangu.
Na hii yako.
Na hii yako ukiilalia tu.
Eh. Tacha kulia buda.
Kwani unalia?
Manager.
Wacha kulia, ongea. Wacha kulia. Maybe wewe uko hujagojeka. Maybe haijakufikia.
Lazima
Unafikiri mtu anashikangwa na ukimwi ovyo ovyo?
amegojeka pia yeye.
Wewe akiwa ni wewe umelala naye.
Yote tumekaa na yeye, lazima kuwa amegojeka.
Acha kuharibia ule mwingine raha zake.
Sio unalia.
Acha nikwambie ajue siri.
Wewe ni mwanaume kamili.
Ajue kitambo.
Bro, usidanganywe, usidanganywe.
Sio kitambo, ajue tu mapema ni mapema.
Wacha kujipea stress. Akiwa unajua unataka maisha yako ya mbele kuiona, wacha kujipea stress. Maybe unaweza pata uende upime upate una ukimwi.
Acha ajue kutoka leo, kama ni dawa aazie leo. Kama ni dawa uazie mapema ni mapema.
Yaani juzi tu ulikuwa unanuka kitunguu na kuja na kuvalisha nguo. Kumbe kai.
Unaonaje mafuta inanukanga huku mzuri mzuri, mara si smart smart.
Mafuta ama kitunguu, mafuta ama kitunguu.
Si wewe unabai, si wewe, si wewe, ni huyo bosi wako.
Mafuta inanuka vitunguu. Kai. Yaani hadi before ukaachangwa na baba ya huyu mimi nikakuchukua, nikaanza kukulisha.
Unadhani hiyo mambo yote ni wewe ulifanya ati nikuwe hivi? Si wewe, ni huyo bosi wako. Wewe unasema ni wote, ni yeye.
Yaani baada hadi unisave kwa jina heshima unaniita mtu wa mahindi.
Ndio unafanya kazi kwa mahindi. Unataka usekiwe aje?
Si heri ukimuita my son ama
Ama hadi uniite manager.
Hakuna kitu ati manager.
Manager wa mahindi kai.
Jina smart hivi. Haufai kuitwa hivyo. Si wewe ni wa mahindi. Unaitwa na jina yako.
Buda ni kama ukikosa kusoma utadharauliwa, unaona?
Usinishike.
hata heri wewe umemaliza hadi form 4 na uko na hii yako. Mimi nimekutoka kukuambia bro, wacha kudharau ule mwingine ati juu ako na hii. Siku hizi masomo yes ni poa kusoma but unaweza pata yes umesoma usome usome hadi unakuwa mwenda wazimu juu ya masomo. Na hakuna kazi. So mikono yako ndio inatuma ukuwe nini na jina ama ni aje?
Si ndio?
Unaenda pale unasomea salonist, unakuwa msalonist mpoa sana, mtu wa bao pale, unajenga kitanda inakuwa smart. Kaa vizuri tukuone, wacha kulidia na huko ndani.
Yaani mimi mwanaume nimejigamba mbele ya wanaume ati oh, mimi ndio ndume.
Mko mwanaume kamili.
Kumbe nilikuwa tu na rambo tu polepole.
Bure.
Na unaniita bure.
Wewe hakuna.
Ni sawa guys, ni sawa, ni sawa, ni sawa guys. Bro, unataka kumwambia aje?
Nataka kumwish tu success. Ukunywe madawa vizuri bro. Tutaanza kuchanga hadi za mazishi. Sawa.
Tunaenda aje? Tunaenda aje? Ni aje?
Nini huyu?
Eh? Ni aje?
Nini?
Tunaenda aje? Eh?
So amka bro.
Amka.
Amka.
Amka. Amka.
Sasa unaona mamu kazi yenye unafanya?
Hebu simama. Simama.
Sasa nasimama wapi? Si umwekelee hiyo blanketi juu ya kichwa
Ni aje?
Mwekea blanketi bana.
akae vizuri.
Hebu ni aje? Tumeenda aje?
Hebu mwekelee vizuri. Songesha hii blanketi hapa akae vizuri.
Hebu ametenda ama ni aje?
Hii ni kufaint.
Wapi maji?
Leta kitu tumpepetese hivi. Natoa wapi?
Maji si niko. Si wewe mnajua kwenye mnatoanga
Maji.
Si huyu mbibi wako.
maji. Hii maji hapa kwa mtungi.
Maji atakunywa aje? Acha tumchotee tu maji.
Bro. Mzai.
Amka ukunywe maji. Amka.
Mtu anakunywa maji akiwa ni mumwagilie maji.
Mwagiliane.
Mwagilie maji.
Ameanza kujisikia kwa sawa.
Amka.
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 So amke.
Bro.
Hebu amka.
Anita, mtu mpeleke hosi.
Aende hosi.
Amka.
Bro,
Si kwanza muge mnipe nini?
chukua hapo. Kuna motorbike, kuna place tunaweza pata nini stage hapo.
Eh, hapo jini ibaki ni mtu.
Sasa unaona venye unaletea mtoto yako wewe.
Hapana. Amka.
Ambia watu wako kwanza tuende hapo.
We guys, hebu tuende hosi. So stay tuned, tupatane siku ingine.